Sasa tuingie kwa hadithi inayofuatia ambayo tulikuwa tumeshaisoma, hadithi ambayo inasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaoga na Aisha kwenye chombo kimoja ambacho kina maji na wote walikuwa wana janaba. Kwa miongoni mwa faida ambazo tutazieleza kwenye hadithi hiyo, kwanza kabisa ni Uislamu unahimiza watu kuoga ili wawe wasafi. Kuna baadhi ya vijana ambao ni waoga wa maji. Unaweza ukampata ananuka kabisa jasho, kikwapa, ukimwona hivi amparara, na si tu kuparara, ana nyongo ani, lakini hapendi kuoga. Kwa nini? Anaogopa maji, hasa hasa yale maji ya asubuhi. Na huwa sioni kama maji huwa ni baridi huko Mombasa. Ni mshe kwenda sehemu ambazo kuna baridi nyingi, mkajua vile maji huwa ni baridi. Ukienda Nairobi mfano, ile wacha asubuhi, hata wakati mfano kama wa saa 7 tu hivi ama jioni jioni hapo, ukigusa tu maji hivi unaweza ukawacha hayo maji ukashtuka nayo. Kwa sababu gani? Unaweza kudhania kuwa hayo maji huko juu hakuna tanki, ni friji. Yaani maana yake ni kuwa maji yanatoka kwenye friji yakiingia kwenye nini, mifereji, yakija hivyo watu watawadha. Yaani vile maji ni baridi, vile maji huwa ni baridi, na hiyo ni mchana. Alafu sasa asubuhi, yaani usiku kucha, alafu asubuhi sasa unaenda kutawadha maji, uone vile hayo maji utashika, alafu yatakuwa si mchezo. Unaelewa? Yaani maji huwa ni baridi, ile baridi yenyewe. Na hapo Nairobi ambapo si baridi sana, lakini sio ukienda sehemu kama Nanyuki, sehemu kama Kapsabet, naelewa, hizo ndio sehemu sasa baridi, baridi kali kabisa, naelewa. Nakumbuka tushawahi kwenda dawa huko, ilikuwa kutawadha mpaka maji ambayo ni moto, vinginevyo unahisi kabisa ni kama mwili unataka kufa ganzi, nashikwa na ganzi. Sasa huko ndo angalau mtu anaweza kasema kuna dharura hiyo ya kuwa unaogopa maji, lakini Mombasa unaogopa maji kwa nini? Ambapo kila wakati ni joto, asubuhi, mchana, usiku, naelewa. Sasa hiyo ni nasaha ambayo natoa kwa vijana, inshallah tusiwe waoga wa maji. Kwanza Mombasa nitakiwa mtu oge kwa siku kama mara 3 hivi, naelewa, ama hata mara 4, naelewa. Lakini eti Mombasa alafu naoga mara moja, kwani ni dawa hiyo? Eti ukimeza zaidi utakuwa umepitisha kiwango ambacho daktari amesema, naelewa. Nitakiwa mtu unaoga asubuhi, ikifika saa 7 pia unaweza kuoga, ikifika jioni kama nini hivi saa 10 pia unaoga, baada labda kucheza mpira ama kucheza kidogo mazoezi, na pia hata wakati unaenda kulala pia unaweza kuoga. Yaani ili nini? Uwe na nini uchangamfu, kwa sababu kuoga kunaongeza mtu uchangamfu, lakini pia ili nini uwe msafi wakati wote, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo ni maarufu, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaktasilu minhu kula yawmin 5 maratin, yani uko unaoga mara 5 kwa mto kwa sababu karibu yako. Na wakati huo Mtume alikuwa anasema kwa sababu gani? Ilikuwa hakuna mito inapita nini karibu na nyumba ya mtu, ilikuwa watu paka waende visimani huko wachote maji. Lakini sasa hii hiyo hadithi ni kama tunaishi. Sababu angalia tu, ukitoka hapa mlangoni kuna mto, tena si mto, mfereji tayari. Hebu niambie sasa, hiyo ni kama mto huo ambao Mtume alisema ni. Sasa hii tuna mito yani inapita mbele ya nyumba yetu, tena si mbele ya nyumba, sasa ndani ya nyumba. Hebu niambie, yaani wewe badala ya kuwa tufuate maji pale kwenye mlango penye Mtume alisema, hiyo maji ya kabisa ukifungua tu hivi kwenye choo maji yako, ukifungua kwenye bafu maji yako, ukifungua wapi maji yako. Sasa soge mara 5 vile Mtume alisema ama zaidi. Ndio ili kweli huo mfano tukiangalia tupige mfano ni na hadithi za iwe ni mfano wa kweli kweli. Naelewa? Unajua ukienda sehemu ambapo kuna shida ya maji, hasa sehemu ambazo ni desert, sababu huko Arabuni ni desert kama Northeastern huko, watu wanatumia maji kwa budget, yani kwa uangalifu. Mimi nakumbuka nilisoma na vijana ambao wanatoka huko Northeastern, mimi nilikuwa nishangaa nao, lakini wenyewe wamezoea tu. Anachukua kile kiplastiki cha lita 5 kile, anaenda kuoga nacho, na kitoka huko ameoga kichwa mwili mzima na hana sabuni mwili. Na wewe ukibeba ile ndoo ya 20 liter, ndoo kubwa ile, unaoga mpaka maji yanaisha.
Tena unafungua mfereji tena maji mengine yaingie. Ndio tena umalizie vizuri. Hebu niambie, na ile ndio ilikuwa imejaa. Sasa unashangaa na wewe unaogaje? Wewe ni bata kwani? Kwa sababu bata ndio wanaoga hivyo ni maji mengi alafu ni mwenyewe mdogo. Sasa ina maana kuwa ukiishi mahali ambapo kidogo kuna desert, kuna ukame, huwa maji ni machache. Sasa hapo ukioga mara moja hauna lawama hata kama kuna joto. Na hii ilikuwa maisha ya Mtume zama zao, wakati wake ilikuwa wanaishi katika nini? Sehemu ambapo ni Arabuni, pale ni jangwa. Lakini sasa huku kwetu mashallah Allah ametupa neema ya maji. Sasa tutumie neema. Ingawa israfu usifanye, lakini uoga mpaka nini? Allah aone kuwa umetumia hiyo neema ambayo amekupa vizuri. Naam. Kwa ukiona mwenzako ambaye ana tabia hiyo, mpe nasaha, mwambie mwenzangu, wache tabia ya kuogopa maji. Watu wanaogopa panga kwenye jihadi na mabunduki. Filistini sasa watu wanauliwa, hiyo ndio at least unaogopa mabomu. Wewe unaogopa maji wewe? Allahu musta'an. Sasa ungeenda jihadi ungeogopa nini wewe? Sasa Allahu musta'an. Kia maji anakuogopesha hiyo panga ungeenda kweli ukaifuata kweli penyiko. Kisha faida nyingine ambayo pia tunaipata kwenye hadithi hiyo, mbali na usafi wa kuoga, pia tunaona tabia nzuri ya Mtume. Mtume alikuwa na tabia nzuri. Hii tabia tunaita tabia nzuri, ingawa ukifanya kwa asiyekuwa mke wako ni tabia mbaya. Hii tabia ambayo Mtume amefanya ni tabia nzuri, lakini sasa unatakiwa uifanye kwa nani? Kwa mke wako. Uifanye kwa mke wako. Lakini kusema kuwa unaifanya kwa asiyekuwa mke wako ni tabia mbaya katika tabia mbaya kabisa, tabia chafu katika tabia chafu. Kwa miongoni mwa tabia nzuri ambazo Mtume alikuwa nazo ni kujua namna Waswahili wa mtaani wanasema kupetipeti mwanamke. Sijui kama mshawahi kusikia lugha hiyo. Yaani kumbembeleza na kumfanya ni mpaka mwanamke ajihisi kama mtoto, yani ile kuwa wanaitwa baby si tu kuitwa, bali unamfanya kabisa kama vile baby anafanywa ni. Hiyo Mtume alikuwa anaonesha kuwa anajua. Na moja katika njia ambazo Mtume alikuwa anatumia ni hii, yani kwenda kuoga na mke wake. Ile yani mke huwa anahisi raha. Naelewa? Na huwa anajihisi kweli niko free na mume wangu. Na hata kule kuoga si kuoga tu. Mengine si lazima uambiwe. Wewe mwenyewe unaweza ukafanyaje ukajazia. Kwa kuwa nini? Unaweza kumwambia mke wako nini? Nipe mgongo nikusugue. Hakuna haja kusimuka kupeleka mgongo mkono nyuma hivi. Si mkono utajikunja yani mpaka aumie. Mwambie mke wangu, angalia, usisimuke na mimi niko hapa. Wewe geuka nikusugue mgongo. Alafu wewe pia unageuza wako pia anakusugua. Yaani mambo kama na huwa mambo ambayo ni mepesi kufanya, si magumu, lakini yanasaidia yani upendo na yanasaidia nini? Yani muwe mna kule kuchezeana kidogo na kunafanya mpaka hata kama mlikuwa mna stress zingine, mlikuwa mmetetateta, inamalizika hiyo. Inamalizika hiyo. Ni kweli haufai kukaa na mke wako kama mwanajeshi kwenye nyumba. Ya kuwa ni hapana. Yaani wewe tu kazi yako ni kutoa amri na amri zitekelezwe na kutoa ukali na kutoa hapana. Unajua ukiwa na mke wako si kama mwalimu kwenye class ya kuwa lazima nini mtoto wako akusikize tu mke wako, la, anaongea wewe pia unaongea, na kisha baadaye anasema wewe pia unasema, na mnafanya mambo kidogo kidogo. Hiyo inasaidia sana hiyo. Sasa moja katika ambayo ni hili ambalo huwa ni muhimu sana. Yaani inshallah Allah akiwajalia, na msiwe na haraka, mambo mazuri hayana haraka. Msiwe na haraka, ngojeni tu mpaka yafike na msilazimishe pia. Lakini Allah akijalia akifika, yaani unaweza ukaamua tu siku moja ukumbuke, alafu useme kuwa inshallah nataka nifanye jambo hili la kuoga na mke wangu. Alafu naambia mke inshallah nini, twende angalau tuoge. Na atashangaa, atasema kwani hiyo pia inaruhusiwa katika Uislamu? Labda akiwa hakusoma. Tuambie wacha tuoge alafu nitakuonyesha hadithi. Alafu sasa mkishaoga alafu namuonyesha hadithi. Kwa unaona Aisha ndio huyu na mtume alioga. Sasa pia sisi tumefanya hivyo yani manake. Na hapo inakuwa unamsomesha kwa vitendo. Elewa kwa vitendo. Kwa jambo hilo ni jambo ambalo la kubalika. Jambo ambalo la kubalika, lakini sasa mkienda kuoga, sasa nataka niwape nasaha hii muelewe. Ukienda kuoga na mke wako huwa ni vizuri kabla ya ukijua leo nataka kwenda kuoga na mke wako, basi kabla hapo uwe umeoga, ili usiende na nyongo zote mpaka mke wako anaangalia anashangaa, kumbe huu mwili una uchafu kiasi hichi. Mpaka wakati mwingine anakukimbia, yani ukijimwagia maji hivi anasema hapana, huyo Badala kwa nioge anakuja kunichafua hapa. Subhanallah. Hadi hiyo sabuni ambayo umejiogesha nayo ukimpa kwanza anaiosha kabla ya kuanza kuoga nayo. Yaani ukijua kwa mimi nimenuia leo kuoga na mke wangu, kabla hapo kwanza oga vizuri ili mwili ubakie msafi. Sasa ukienda kuoga ile sasa si kuoga uchafu, ni kuoga tu ile nini ya raha raha ile. Unaelewa? Lakini si eti hebu nisugua hapa, akisugua hivi nakwambia hata ile sugu ambayo inatoka hapo. Subhanallah, paka anasema mume wangu, kwani una wiki ngapi hujaoga? Ama huwa huogi hapa, mkono ufiki hapa. Sasa mambo hayo usitie aibu ndogo ndogo hizo ni katika mambo kama hayo. Kwa sababu akishakwambia hivyo utaanza kuudhika. Utasema sawa wewe ani tumekuja kuoga au tumekuja kunichunguza na kuniambia mambo kama hayo. Sasa ile raha itageuka. Hiyo tena nini? Ni karaha. Ambapo sasa nini? Ni kwa inatakiwa nini? Kabla hapo inatakiwa mfano unajua kuwa unaenda kupata janaba. Oga kabla janaba. Oga vizuri kabisa mpaka utakate. Sababu hayo mambo pia nataka usafi. Kisha baada ya kupata janaba sasa ndio mnaenda kuoga. Sasa hapa itakuwa mwili si mchafu, itakuwa ni jasho, lakini si uchafu. Lakini niambie eti labda tangu asubuhi hujaoga, ile jasho lote na kwapa lote hilo, alafu eti jioni sasa tunasema kwa sasa tukoge. Hata ukimwambia asubuhi hapa, anasema hapana, samahani, yani siko ubaya, lakini sugua tu mwenyewe. Sugua tu mwenyewe kwa sababu anayaona, anaona kana kwamba umempeleka ni adhabuni. Almuhimu hii ni nasaha tunawapa kwa sababu gani? Mwishowe utasema kwa sasa tena siendi kuoga na tena mara nyingine, sababu naona wewe una madharau. Mbona unaniambia kwa tumetoka mauchafu hivyo? Na ni kweli umetoka uchafu. Huu uchafu kweli, uchafu wote huo mume wangu. Umeshaweka kitu moyoni. Sasa ili isiwe hivyo, ye pia akijua afanye hivyo. Kabla ajoga na wewe aoge vizuri ili awe msafi. Kile kuoga pamoja iwe nini tu raha. Yaani unamwambia nisugua hapa, lakini hata kisugua hakuna uchafu unatoka. Nasema sasa mbona unaniambia nisugue hata yani ile tu yani basi hivyo. Lakini tu usugue alafu eti natoka yote mpaka anasema mume wangu hapa, hebu nipe kama dakika 5 ndio nimalize hii kazi kwa sababu naona haimaliziki kwa dakika moja. Allahu almusta'an. Nadhani mambo hayo ni mambo ambayo lazima tujue kuwa Uislamu pia unaruhusu kufanya. Zaid. Hadithi hii pia miongoni mwa faida ambazo tunazipata ni kuwa wafihi adamu takalluf fil ghusli. Pia kuna kujifunza ya kuwa hakuna mtu ya yani si sawa mtu kujikalifisha katika kuoga. Kama nilivyowaeleza wale wanaosema kuwa ati ndoo iko huko kona ile na huko kona hii, nachota maji alafu nakuja huko, eti nini, eti maji yasilegee. Hiyo haikufanyika kwa Mtume. Aisha anasema kuwa ndoo ile chombo kiko katikati, yeye upande huu, yeye upande huu, hakuna mtu kwenda mbali na yale maji, eti ile maji mengine yasifanyaje, yasilegee ndani. Kwa hiyo ni taklifa ambayo haipo katika sheria, ni taklifa ambayo haipo kabisa katika sheria. Kuna baadhi ya vitabu vya fiqh ukisoma utapata mambo haya ya kuwa sijui maul musta'mal. Hakuna mambo ya maul musta'mal. Maji yakitumika ukija pia unaweza ukatumia. Bali hata kuna wakati Mtume alikuja kuoga mfano maji fulani, alipotaka kuoga wake zake wakamwambia Mtume, hayo maji tulioga na tulikuwa tuna janaba. Mtume akawaambia maji hayajanabiki, janaba ni wewe unalo, na ukioga inatoka, wala haliwezi kaingia kwenye maji. Kile ambacho kinaingia kwenye maji labda ni maji yanajisiki, lakini sasa ikiwa mwili wako hauna najisi na uchafu si najisi, hata kama maji yataregea ambayo yana uchafu, ule uchafu si najisi, isipokuwa tu ikiwa nini najisi. Sasa hapo ndio mambo mengine. Kwa hiyo jambo hili ni taklifu ambayo haina maana yote. Ingawa siku hizi mashallah Allah akikupa neema hakuna haja kuoga na kopo, weka shawa kwenye nini, kwenye bafu lako. Hiyo ni bora zaidi kuliko kuoga na kopo. Si kwa kuwa tu ati ni kupenda nini mambo mazuri mazuri, la. Na hata ukipenda mambo mazuri pia hakuna makosa katika dini, lakini ukizingatia mtu ambaye anaoga na shawa huwa anatumia maji machache kuliko mtu ambaye anatumia kopo au mfereji. Njoo ile shawa maji ambayo toka ni kama mvua, ni checheche alafu mengi hivi, ambayo leo kama ingekuwa ile shawa haipo maji yanamwagika yenyewe tu hivi, yanamwagika maji mengi sana, yanamwagika maji mengi. Sasa ndio sababu napata kuwa ukioga na shawa ile maji ambayo yanaenda ni machache kuliko leo kama ingekuwa ule mfereji wa juu hauna nini zile shimo shimo, maji tu wazi hivi, alafu kawa na tiririka hivi, maji yangine mengi sana. Kwa hiyo ni moja katika nini njia za kupunguza pia kutumia maji mengi.
Lakini pia inakuwa ni una wepesi, kwa sababu tu ni kufungua maji na mwagika. Kuna wepesi mkubwa zaidi kwa katika kuoga. Inakuwa sasa yani hauna nini uzito wote. Lakini faida ambayo pia inasemwa na maulama kuhusu hadithi hii ni kuwa inaruhusiwa mwanamme ambaye ameoa kumuona mkewe hata akiwa hana nguo, kama vile pia inaruhusiwa kwa mke aliyeolewa kumuona mme wake hata bila nguo. Hilo jambo ambalo laruhusiwa kwa mujibu wa hadithi hii, kama nilivyowaambia na pia nawaambia sahihi. Mtu ambaye atakuja kutuambia kuwa hapa mtume alikuwa naoga na Aisha, lakini kila mtu alikuwa amefunga kikoi hivi, alikuwa uchi wake hauko wazi, hiyo ni takalluf fi ghairi maudhihi, yani ni kujikalifisha kwa kuleta kitu ambacho hata hakipo kisha unakilazimisha, kwa sababu asili ya kuoga mtu huwa haogi na nguo. Hii ndio asili ya kuoga. Kwa ikiwa hiyo ndio asili, tunabakia na hiyo asili. Ikiwa kuna mabadiliko, lazima kuje nini, dalili ambayo inaonyesha kuwa mtume alikuwa anaoga, lakini yeye alikuwa haogi bila nguo, alikuwa anaoga na nguo. Hasa dalili kama hiyo ije, ambapo hakuna dalili kama hiyo, hakuna dalili kama hiyo. Kwa ufupi ni kuwa Mtume alioga na Aisha, na hii ukisoma ile Adabu Zafafu, ukisoma Adabu Zafafu kitabu cha Sheikh Albani, amezungumzia masala haya kanakish, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kuwa unajua haifai kuangalia aura ya mwanamke, kwa sababu kuna baadhi ya hadithi zinasema ukiangalia ucho mwanamke huwa inasababisha paka macho yake yanakosa nguvu, yani yanadhoofisha macho. Hadithi zote hizo ni dhaifu. Hadithi zote hizo ambazo ndio hadithi hizo zipo zinasema kuwa eti kuangalia ucho wa mwanamke kunapunguza nuru ya macho, lakini hadithi zote hizo ni dhaifu. Kile kinachoeleweka ni kuwa haifai kuangalia mwanamke ambaye si mahram wako, na hata kama ni mahram haufai kumwangalia katika sehemu ambayo hufai kumwangalia. Ama kuhusu mke wako, alafu tutumie hadithi kama hizo kuogopesha watu, hasitabidi manake hata kwenye nyumba iwe tu ni taa kuzima ndio style ya kuishi, yani katika nyumba na mke wako. Vinginevyo ikifika wakati wa kulala mlale na nguo alafu na jasho hili, hebu niambie. Hapana. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu asije akaniuliza kwani ustadhi huwa watu wanalala bila nguo? Yaani inamaanisha ikitokea, lakini si lazima atovue nguo ukitaka kulala, lakini nasema ikitokea kuwa unataka kulala bila nguo na una mke wako, hakuna makosa, hakuna makosa. Na wala si eti lazima mzime taa ndio sema mke wangu najua leo nimeona kuna jasho, kwa hivyo nataka nivue nguo sasa, hebu zima taa kwanza. Hakuna mambo yote. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa mke na mke wako, hakuna shida yote. Dalili gani? Ni hii hadithi ya Mtume ya kuwa Mtume alioga na mke wake. Ingawa hii ndio asili ya kuwa ni sawa, nieleweni, hii ndio asili kuwa ni sawa, lakini ni vizuri pia mke na mme pia wasizoee kubakia uchi wakiwa pamoja, licha ya kuwa ni sawa, lakini sasa hairuhusi vizuri kuwa tu, kwa vile ni sawa. Sasa ukiingia tu nyumbani kazi yako ni kuvua nguo zote, unabakia, alafu naambia mke wako wewe pia vua zote, unajua hii inaruhusiwa, kwa hivyo sasa tunajibana bana nini, yaani jiachilie. Hakuna hivyo, yaani hii si vizuri. Hatusemi kuwa si vizuri kwa kuwa ni haramu, la, lakini si vizuri kwa sababu hizi ambazo nitazitaja. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kuwa mara nyingi mwanadamu ana mazoea ya kusinywa na kitu ambacho huwa kiko machoni wakati mwingi, na badala yake huwa anapenda sana kuvutiwa na kitu ambacho hakioni mara nyingi. Hiyo ndio asili ya mwanadamu yote. Ndio sababu unaweza ukapata kuwa mtu unaweza ukawa hata na kitu kizuri kwako nyumbani, lakini ukoona kingine kikakuvutia kuliko kile chako, na kumbe watu wanakitamani sana kile chako. Kwa sababu ya nini? Vile ni kizuri kuliko vyote hivyo. Lakini kwa sababu gani kile kimekuvutia? Ni kwa sababu ya kuwa hichi umeshakizoea, unakiona kama kawaida. Na hivyo ndio mimi nawaambia mwanamke yote usimchague kwa sababu ya uzuri wake, itakuwa umekosea chaguo. Kwa sababu gani? Ule uzuri huwa ni sababu ya kumfanya paka mke umpende na utamani kuwa yeye awe ni mke wako, mchague. Lakini tafadhali usifanye hilo ndio kigezo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ule uzuri wa mwanamke haujawahi kabisa Kumfanya mke abaki kwenye ndoa eti kwa sababu ni mzuri. Ingawa nyinyi mnadhania hivyo. Hapana. Ule uzuri tu wa mwanamke hufanya mpaka uwe umeridhika kumuoa baada ya kumuona na ukavutiwa na yeye. Lakini kinachofanya mpaka ubakie na mke kwenye ndoa si uzuri wake, huwa ni tabia zake. Huwa ni tabia zake. Sasa unaweza ukapata mtu amemtaliki mke ambaye watu wengi walikuwa wanangoja tu, ashakutalike basi, haya sasa niambie ede keisha, mimi niko tayari. Alafu ule ni mjinga kabisa. Sasa yeye ajui watu wazuri yani kama wewe, kumbe haujui kuwa ule uzuri si eti ndio unabakisha mtu kwenye ndoa. Ni tabia, muamala, lakini pia ni dini. Unaweza kupata msichana mzuri lakini haswali. Tena hataki kabisa umzungumzie kuhusu habari ya swala wala ni dini. Kujistiri hataki. Yeye ni mitandao na kujiposti na kutembea kama iko hivyo, amejipamba, na kisha baadaye anasema kuwa usiniletee bana, ulinipata kama mimi niko hivi, nilikuwa nikitembea nikiwa hivi, kwa hivyo utaniwacha hivi hivi. Na kama unaona kuwa umechoka na mimi bana, tusilazimishane maisha. Anakupa kavu kavu hivyo. Lakini mwanzo ulimpendea ule uzuri, mwisho inakuwa nini? Ni dhiki kwako. Ama la sivyo uridhike uwe dayuth. Naelewa? Lakini mbaya zaidi ni kuwa sasa kuna wengine mbali na nini na hivyo ya kuwa hana dini, pia tabia tu za kuamiliana na mtu pia hana. Sasa niambie, sasa ile huwa inabadilisha mpaka nini, ule uzuri wake unakuwa hata huuoni kabisa, hauoni. Kwa nini? Kwa sababu ya vile moyo umeshachafuliwa na tabia zake mbaya, vile moyo wako ushachafuliwa na uovu wake wa dini, mpaka hata macho yashapofuka, hayaoni ule uzuri, hayaoni ule uzuri. Lakini badala yake unaweza kupata mwanamke ambaye yuko natural, hana uzuri wa vile, lakini ukimwangalia anakupendeza zaidi kuliko ule mzuri ambaye ni zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia zake na kwa sababu ya uchamungu wake. Kwa sababu ya nini? Tabia zake na kwa sababu ya uchamungu wake. Naelewa? Sasa hili ni jambo ambalo latakiwa mzingatie zaidi, ya kuwa tabia ndio muhimu na dini zaidi kuliko nini? Uzuri wa kimaumbile wa juu wa dhahir. Pointi yetu hapa ni hii, ni kuwa mwanadamu huwa anachoka na kitu hata kama ni kizuri, lakini maadamu anacho na kila siku anacho, huwa anakiona kile kingine ni kizuri kuliko hichi. Sasa kwa taarifa hiyo nadhani mshaelewa ninachomaanisha, ya kuwa haya mambo ambayo tunaita kuwa ni aura ama ni uchi, hata kama ni halali kwako kuona, lakini kile unapoona mara kwa mara huwa utachoshwa navyo, mpaka hata mwishowe utabakia uwe hivyo hivyo tu, kana kwamba hata ukimwona akiwa hivyo ni kama umeona sanamu. Yaani vile ukiona sanamu hauathiriki na chochote, ndio kuisha itafika wakati pa ukimwona hauathiriki na chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeona paka umeshakuwa ni kawaida. Sisi mnajua kuna baadhi ya masanamu huwa yanavalishwa nguo ile ya plastiki yale. Kwa hiyo ukiona ile nguo imevalishwa pia utashtuka usema kwa hebu nione vizuri, hakuna kitu. Yaani ni sanamu tu, hakuna kitu. Sasa hivyo pia ukizoea kumuona mtu wako kama hana nguo, mwisho itafikia hivyo. Sasa ili isifikie hivyo, pia inatakiwa nini? Ujistiri, ni pia jistiri. Ili ukitokea kwa kuna sehemu imebakia wazi kidogo hivi, kidogo inakufanya paka ni damu inachangamka. Kwa sababu gani? Yaani si kawaida kuona pale mahala isipokuwa ni nadra nadra. Nadhani imeeleweka. Kwa hivyo mtu msije ukasema kuwa tuliambiwa na ustadhi na kuma kwenye darasa ya kuwa mtume alikuwa anaoga na mkewe, kwa hivyo ina maana kuwa ni sawa kuona mke wako hata akiwa hana nguo, ni sawa, ndio inaruhusiwa, lakini haijamaanisha kwa sasa iwe ndio mazoea na tabia na kawaida ya nyumbani. Hapana. Ndio usimlazimishe mke wako, hebu vaa, hasa akiwa nyumbani, majilbabu na nini, hapana. Avae nguo ambazo za kawaida na hasa nguo ambazo zinavutia, lakini ambazo zinamstiri kiasi fulani, abakie sehemu kadhaa ndio ziko wazi, lakini sehemu kubwa imestirika. Hii inavutia zaidi. Nadhani itakuwa imeeleweka. Naam. Hadithi ya 164, mlango wa 11, babu wudhui aljunubi idha arada an-nauma wal akla. Mlango ambao unazungumzia kuhusu kutawadha mtu ambaye ana janaba pindi atakapotaka kulala Ama atakapotaka kula. Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha radhiyallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kana junuban, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake akiwa na janaba, farada an yakula, kisha akataka kula, au yanama, au akataka kulala, tawadhaa, alikuwa akitawadha, udhuahu lisala, ule udhu wake wa swala. Ikifika tawadhana mniambie, ama imefika bado? Basi ikifika utaniambia, mimi sielewi mnaadhini saa ngapi. Naam. Kwa hivyo Aisha anasema kuwa Mtume alikuwa akitaka kula ama akitaka kulala na ana janaba, anafanyaje? Anatawadha. Kwa hii ni sunna, wala si lazima. Inaruhusiwa mtu kulala kama ana janaba hata bila kutawadha, kama vile pia inaruhusiwa mtu kula hata kama ana janaba bila kuoga wala bila kutawadha, inaruhusiwa. Lakini sasa ukifanya hivyo itakuwa hakuna makosa, na ni kwa sababu ya kuwa at least utapata uchangamfu. Moja katika sababu za kutawadha na hikma zake ni kuwa kule kutawadha kuna mregeshea mtu nguvu fulani kiasi fulani. Yaani kile unapotoka katika shughuli yote, kazi yote, alafu kisha ukatawadha, yani ukashika maji kuosha baadhi ya viungo, ile unapata ni kana kwamba umepata nini, chaja mpya. Kisha unakuwa sasa unaweza kufanya ile kazi ambayo unataka kuifanya bila wasiwasi, kama ni kula na hata pia kulala. Na ni kwa sababu ule udhu ambao utatawadha huwa hauondoi janaba. Lazima tuelewe hivyo. Udhu, mtu ambaye ana janaba akitawadha, ule udhu hauondoi janaba. Janaba bado ipo pale pale, ipo pale pale. Lakini sasa ukifanya vile pia ni jambo ambalo ni la sawa. Naam. Ikhtalafa alulama fi hadhihi almas'ala ala qawlaini. Ulama wametofautiana kuhusu jambo hili ambalo tunalizungumzia kwa kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kauli dhahiria, kauli ya Daud Dhahiri wa Ibn Habib al-Maliki wa Ibn al-Arabi al-Maliki, wote hawa wa huwa annahu, wote hawa wakasema kauli ya kwanza ya kuwa yajibu ludhuu, ni lazima mtu atawadhe. Ukitaka kula na una janaba, ama ukitaka kulala na una janaba, ni lazima utawadhe. Hiyo ndio kauli ya hao tuliwataja. Lakini wakisema hivyo dalili yao nini? Watamasaku bi anna al ahaditha jaat bi sighati al-amri, wakasema kuwa tunasema hivyo kwa sababu ya kuwa hizi hadithi zimekuja na zimetumika hapo kitendo cha kulazimisha. Kwa hicho kitendo cha kulazimisha kinamaanisha kuwa hilo jambo ni lazima. Mfano kama hadithi ambayo tumesoma sasa hivi, Aisha anasema kana Rasulullah idha kana junuban farada ayakula au yanama tawadha udhuahu lisala. Hapa kuna amri imekuja, lakini kuna baadhi ya riwaya zimekuja na amri ambazo inshallah nitazisoma hapa. Alafu kuna baadhi ya riwaya zimekuja na sharti. Mfano kama kauli yake Mtume anasema tawadha waghsil dhakaraka thumma nam. Hii ni kauli ya Mtume, hadithi hiyo. Mtume anasema tawadha, tawadha, waghsil dhakaraka, na osha tupu yako, thumma nam, kisha lala. Sasa ukitaka kulala. Wa kauli hii na pia Mtume anasema liyatawadha thumma liyanam, yani ni atawadhe mtu ambaye janaba kisha ndipo alale. Hizi hadithi mbili zimekuja kwa nini? Kwa sighatil amri. Ya kwanza ni fi'il amri, na ya pili ni fi'il mudhari maqrun bilamil amri. Ama shartia mfano wake ni kama hadithi ya Mtume anasema idha tawadha, idha tawadha, yani Mtume aliulizwa kuhusu nini? Kuhusu mtu ambaye ana janaba akitaka kulala afanyaje? Mtume anasema naam, anaruhusiwa kulala na janaba, lakini idha tawadha, ikiwa atawadha. Lakini sasa hii kauli yao ya kusema kuwa lazima mtu kutawadha ndio alale akiwa na janaba ama ale akiwa na janaba si kauli ambayo ina uzito. Ama kuhusu hizi hadithi ambazo amezitumia vipi, tutasema hazina uzito na hadithi zipo. Hizi hadithi zimejibiwa hivi bi anna ariwayati, ya kuwa hizi riwaya alati ambazo fiha al-amru zimekuja zikaonesha kuwa Mtume amelazimisha mtu kutawadha, Ili ndio alale, ama kutawadha ndio ili mtu ale. Fiha aidan al-amru bin-nawm, pia ndani yake kuna amri ya kulala. Angalia vile hadithi nimekusomea ile ya mwanzo, tunasema tawadha waghsil dhakaraka thumma nam, na nam ni fi'lu amri. Kwa hapa Mtume amelazimisha kutawadha na pia amelazimisha kuosha tupu na pia amelazimisha kulala. Swali ni hili, je, kuna yeyote katika maulama ambaye analazimisha mtu kulala? Kulala si lazima. Mtu ukitaka kulala, ukitaka hulali. Kama vile kulala si lazima, ingawa imekuja katika sighatul amri, ndio hivyo pia kutawadha hapo itakuwa si lazima. Ndio jawabu ambalo maulama wamejibu hiyo hadithi ambayo imetumika na wanaosema kuwa ni lazima. Kwa hivyo wakasema fa ala qawlikum hadha, kwa mkilazimisha hiyo kauli yenu mtakuwa ni kana kwamba pia mlazimisha watu kulala, eti mtu asipolala pia amfanya makosa hakutekeleza amri ya mtume hapo. Naam, kwa hivyo fa ala qawlikum hadha aujabtum an-nawma aidan wala qaila bihadha. Hiyo ni kauli ya kwanza ambayo tumesema haina nguvu. Kauli ya pili, annahu yustahabu, ya kuwa ni sunna, alwudhu liljunub, kutawadha kwa mwenye janaba. Wa huwa qawlu aljumhur min ash-shafi'iyyati wal hanabilati wal malikiyati wal hanafiyati wa ghairihim. Wastadallu bihadithi Aisha. Kwa hivyo jumhur wanasema kuwa kutawadha anaitaka kulala kama ana janaba ni sunna, na hata ukitaka kula ukatawadha ni sunna. Dalili yao ni hadithi Aisha. Qalat Aisha anasema kana Rasulullah, mtume alikuwa yujnibu, ana kuwa amepata janaba, thumma yanamu, na kisha mtume analala, wala yamassu ma'an, na hagusi maji, hata yakuma baada dhalika, mpaka atakapoamka baada ya kulala, fayaktasil, ndipo saa anaoga. Sasa hii ikaonesha kuwa mtume alikuwa anaweza akawa na janaba na kisha asioge na hata asitawadhe, kwa kuwa asishike maji yote, akalala hivyo hivyo. Lakini sasa mushkili ilikuwa hadithi dhaifu. Sasa hii lafdhi ya kuwa la yamasul ma, hii maulama amesema kuwa ni dhaifu hiyo. Lakini sasa uzuri kuna dalili ya pili. Dalili ya pili ni hadithi Ibn Umar. Qala, anasema Ibn Umar, saala Umaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Umar alimuuliza Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Umar akasema hivi, ayanamu ahaduna wa huwa junubun, je, mmoja wetu anaweza akalala na ana janaba? Faqala, Mtume akasema naam, ndiyo. Idha tawadha, akitawadha, wa yat'am, na pia anaweza akala akiwa na janaba, ikiwa anatawadha. Kisha Mtume akasemaje? Inshaa, akitaka. Sasa hii kauli ya Mtume ya mwisho ya kusema inshaa ni kuonesha kuwa akitaka anatawadha na pia akitaka nini asitawadhi. Kwa hiyo ni kuonesha nini? Kuwa si lazima, kwa sababu jambo la lazima huwa hakuna kuwa inshaa, hakuna inshaa, huwa ni lazima lazima. Fa qawluhu inshaa lijawazi halaini. Kwa hivyo kauli ya Mtume kusema inshaa ni kuonesha kuwa hali mbili zote ni sawa, kutawadha ukitaka ni sawa na usipotawadha pia ni sawa. Na hiyo ni kauli ambayo ina nguvu, wallahu aalam. Naam. Kauli ya pili katika hii hadithi ambayo tunaizungumzia, pia maulama wametofautiana kuhusu hapa Mtume Aisha aliposema kuwa Mtume alikuwa kitawadha anapokuwa na janaba na anataka kulala. Je, maana ya kutawadha hapa ni nini? Kwa sababu kutawadha ina maana mbili. Kuna maana ya kwanza ya kisheria ambayo ni kuosha viungo vinne ambavyo vinajulikana wakati wa kutawadha. Allah amesema tuvioshe: uso, mikono, kichwa kupanguswa na miguu, watawabi'u dhalika, na vinavyofuatia hivyo. Hii ndio maana ya kutawadha kisheria. Lakini kuna kutawadha ingine ambayo maana yake ni kujinadhifisha, ambayo hii ni maana ya kutawadha katika lugha, yani an-nadhafa. Kwa mtu anaweza akasema kuwa natawadha mikono, atawadhau yadaini, kwa maana kuwa unadhifu yadaini, unadhifu yadaini. Kwa hilo jambo linakubalika na si makosa. Sasa maulama kwa tofautiana, je, hapa Mtume Aisha aliposema kuwa Mtume alikuwa akitawadha, Akiwa na janaba akitaka kula, je, hiyo maana yake ni kuosha mikono ama ilikuwa maana yake ni kutawadha ile yenyewe? Na je, Mtume alikuwa akitawadha akitaka kulala, hiyo maana yake ni kutawadha ama ni kujiosha tu labda ule uchafu ambao nao alafu analala hivyo? Sasa fadhahaba at-Tahawi al-Hanafi anna al-murada bilwudhu'i huna huwa at-tanzif. Imam Tahawi ambaye ni mfasi wa madhehebu ya Hanafi maarufu sana, sahibu aqida Tahawiyya, akasema kuwa hapa lengo la udhu hapa ni kujisafisha tu, ani usafi, wala si ule udhu wa kisheria ambao tunaujua. Na dalili yake nini? Wastadalla bifili Ibn Umar, akatoa dalili ya kitendo cha Ibn Umar, wa annahu, ya kuwa Ibn Umar alikuwa kana la yaghsilu rijlaihi, alikuwa akiwa anataka kulala kisha akatawadha, alikuwa haoshi miguu yake. Kosa akasema kuwa kama haoshi miguu hakuna udhu wa aina hiyo ya kuwa mtu atawadha alafu asioshe miguu, itakuwa ni udhu wa kivipi? Kwa ina maana kwa alikuwa tu akijiosha baadhi ya sehemu ambazo anahisi ya kuwa kuna uchafu alafu analala, wala si nini, wala si tena tawadha. Kwa nini? Kwa kuwa kadau kama ni kutawadha, akitawadha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mwisho ni miguu. Qala, kisha Imam Tahawi akasema wa huwa sahibu alqissa, na Ibn Umar ndio aliyepokea hichi kisa. Kisa gani? Cha hii hadithi ambayo tumeisema. Kisha akasema Tahawi wa rawi alhadith, tena yeye Ibn Umar ndio mpokezi wa hadithi pia. Kwa kumaanisha kuwa ikiwa yeye alipokea hadithi hiyo na kama akawa anafanya hivyo, kwa kumaanisha kuwa alielewa kuwa hiyo udhu si udhu ule wa kisheria, bali ni udhu wa nadhafa tu peke yake. Lakini sasa wa ujiba huyu Imamu Tahawi akajibiwa. Tulikuwa tunamalizia hapa katika nukta ya kuwa maulama wametofautiana kuhusu maana ya udhu uliokuja kwa hadithi hii ya kuwa mtume alikuwa akiwa na janaba kisha akataka kulala ama kula anatawadha. Je, udhu huu ni ule udhu wa kutawadha ukienda kuswali ama ni udhu wa kuwa mtu anasafisha tu baadhi ya sehemu ambapo kuna uchafu? Sasa Ibn Umar yeye alikuwa anajiosha tu wala hatawadhi inavyotakiwa mtu atawadha akienda kuswali. Imam Tahawi akachukua kuwa hiyo ni dalili ya kuonesha kuwa maana udhu hapa si udhu ule ambao tunaujua kwenda kuswali nao. Lakini akajibiwa ya kuwa kwanza huenda labda Ibn Umar alikuwa anafanya vile kutoosha miguu kwa sababu ya udhuru fulani ambao hatuwezi tukajua. Hiyo ni ya kwanza. Aliyesema hivyo ni Ibn Hajar. Lakini jawabu lingine pia akajibiwa Imam Tahawi ya kuwa Ibn Umar alikuwa anafanya vile kwa jitihadi yake. Kwa jitihadi yake. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa hadithi haijasema hivyo. Na kawaida katika usul Maulama anasema al-ibratu bima rawa, al-ibratu bima rawa arawi la bima faala. Ani ibra ikiwa mpokezi wa hadithi mfano kama sahaba ampokea hadithi inasema jambo fulani, kisha yeye akafanya kinyume. Kufanya kwake kinyume hakutafsiriwi ya kuwa sasa tuache ile hadithi tumfate, hapana, bali kuna tafsiriwa ya kuwa yeye ni kuelewa kwake, na inawezekana sahaba akaelewa hadithi tofauti na alivyokusudia Mtume. Hilo lawezekana. Sasa ikiwa ni hivyo, hatuwezi tukaacha kauli ya Mtume kwa sababu ya alichokifanya sahaba, hata kama yeye alipokea hadithi, kwa sababu kinachofuatwa hapo si sahaba bali ni ile hadithi. Kwa ikionekana kuwa hadithi imeenda kinyume na sahaba, sisi tunafata hadithi wala hatufati ile ijtihadi ya sahaba. Mfano mzuri wa jambo hili ama kaida hii ni ile hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira yeye alipokea hadithi ya Mtume. Mtume anasema ya kuwa inna ummati yatuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudhu, umma wangu utakuja siku ya kiyama ukiwa unang'aa zile sehemu walikuwa kitawadha, mikononi na usoni, hata kwenye miguu, mpaka pale mahala ambapo Mtume amefundisha. Abu Huraira yeye hii hadithi inasema hivyo, na hadithi za kutawadha kwa Mtume kuna inajulikana alikuwa anatawadha mpaka wapi mpaka wapi mpaka wapi. Abu Huraira alikuwa akizidisha.
Kwa ufahamu wake ambao alifahamu wa hiyo hadithi ya kuwa ukizidisha ndio pia kule kung'aa kwako kunazidi. Lakini ufahamu huo maulama wengi wafanyaje? Wamesema kuwa si sawa. Si sawa. Kwa nini si sawa? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu kwanza kuna hadithi ambayo inasema famanzada faqad asaa wa athima, atakayezidisha atakuwa amefanya makosa na tena atakuwa anapata madhambi. Lakini pia ni kwa sababu ya kuwa ule ufahamu wa Abu Huraira umeenda kinyume na hadithi nyingi za Mtume, lakini pia umeenda kinyume na ufahamu wa masahaba wengine. Hasa hivyo hivyo pia hapa kuhusu Ibn Umar, kule kusema kwake, kule kufanya kwake kinyume na nini na vile hadithi ipo, hakuwezi kukachukuliwa ya kuwa sasa ndio nini ndio tuache hadithi alafu tufuate kauli yake. Kwa nini? Kwa sababu katika sheria asili ya kauli ya mtume yoyote, mtume akisema jambo lolote, lile jambo huwa linatafsiriwa kisheria kabla ya kutafsiriwa kilugha. Sababu mtume alikuwa si mwalimu wa lugha, ndio tuseme kuwa amesema hivi, kwa maneno yake haya yatafsiriwe kilugha inasemaje? La, bali hayo maneno hutafsiriwa kwa kisheria inasemaje. Kwa mtume akizungumzia kuhusu udhu, moja kwa moja ule udhu unachukuliwa na kueleweka kisheria vile udhu unamaanisha, wala hatuchukulii udhu kilugha. Sababu mtume alikuwa nini anazungumza sheria, wala azungumzi nini masala lugha kuwa ni balagha ama ni nahwi ama nini. Msarafa anafundisha hapo, alikuwa anafundisha sheria. Kwa kila anachokisema kinabebwa na kinaeleweka kisheria. Kwa fupi, nadhani imeeleweka ya kuwa kutawadha ni sunna mtu anapotaka kula, kuoga kama na janaba ama akitaka kula kama na janaba, si lazima. Na kutawadha ambako kumekusudiwa ni kule kutawadha kwenyewe, wala si kujisafisha. Wallahu aalam. Na hapa ndio itakuwa mwisho wa darasa yetu ya leo. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.